Saa 4 hadi saa 1 jioni, hatulipishi maombi jamani, njoo upokee bure. Yesu akasema wakapewe bure, maana wamepokea bure.
Ni kwa niaba ya wachungaji wote Mombasa tunawaalika chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Jane Kamau kutoka Nairobi. Leteni wagonjwa wote, leteni wagonjwa wote na wenye mahitaji wote watapona. Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtumia kwa njia ya kipekee kuja katika mji wa Mombasa, kukomboa mji wa Mombasa, kuombea taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tunawakaribisha nyote, njooni bila kuchoka na mkapokee miujiza yenu.
Nabii wa Mungu Apostle Jane Kamau kutoka mji wa Nairobi amekuja Mombasa na ujumbe wa Mungu. Biblia inasema kuna mwanamke anayelia, akililia nchi yake, akililia watu wake, na amekataa kunyamazishwa. Nabii Apostle ametumwa na Mungu kulia kwa sababu ya nchi ya Mombasa, ya nchi ya Kenya na wote wanaogandamizwa. Karibuni sana kwa maombi. Ni maombi ya makanisa yote, ni maombi ya dini zote, ni maombi ya watu wote. Uwanja ni Tononoka, Jumamosi hii na Jumapili kuanzia asubuhi ya saa 4.
Apostle Jane Kamau anakuja pale Tononoka Ground, ndipo unabii utatolewa pale Tononoka Ground. Wewe mwenyewe unasema uko na mgonjwa wako kwa nyumba, wewe mwenyewe unasema uko na kisiwi ako kwa nyumba, wewe mwenyewe unasema uko na mtu wa poni na ako kwa nyumba. Njoo pale Tononoka ukapatane na nabii wa Mungu Apostle Jane Kamau. Ako pale anatembeza viwete, anaponya viziwi na anaombea kila mmoja anapona. Njoo pale Tononoka Ground, ni siku ya Saturday na siku ya Sunday. Njoo Tononoka, wala usikose.
Apostle Jane Kamau ambaye ametumwa katika mji wa Mombasa ili na sisi tuungane na nyinyi. Tunakaribisha watu wote wa Mombasa katika eneo hii ili tupate kufanya injili pamoja na mtumishi wa Mungu, tukapate kupiga injili katika maombi. Kama uko na mgonjwa kwa nyumbani, kama uko na magonjwa ya kansa, kama uko na magonjwa yale yote yamekulemea, usiweke mgonjwa kwa nyumba, pata kumleta katika ule uwanja na utaona miujiza ya Mungu ikitendeka kupitia mtumishi wa Mungu Jane Kamau kutoka Nairobi. Kujeni nyinyi wote katika mji wa Mombasa tupate kuomba pamoja kwa ajili ya kukomboa mji wa Mombasa. Tuwakaribisha nyinyi wote katika jina la Yesu. Mombasa for Jesus. Mombasa for Jesus.
Mhoji mahala hapa ameniambia ya kwamba ana muda mrefu sana hali chakula, anahisi tumbo yake imefungwa, anahisi ni kama kuna baadhi ya viungo ambavyo vimeweza kuondolewa. Na nimemuuliza ni nini unahitaji, ni pesa unahitaji ama nini? Anasema hahitaji fedha, anahitaji uponyaji. Praise the name of Jesus. So kabla tutoke hapa Bangladesh, we are going to declare deliverance.
Amen.
Hallelujah.
Yes, amen.
Somebody shout deliverance. Sema ukombozi katika jina la Yesu.
Deliverance. Ukombozi.
Kabla tutoke kwenye mji huu, kabla tutoke Bangladesh.
Yes.
Ndio.
Tunapenda kuona Yesu akiponya huyo ndugu katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wangependa kuona Yesu anaponya mahala hapa?
Amen.
Haleluya. Huyo ni wa kwenu. Tatizo lako ni gani?
Tatizo langu niko na kama mwaka hivi nikiwa siendi chooni na sisikii njaa na tumbo yangu imefungwa ndani.
Amesema tatizo lake, ana mwaka haendi haja na pia anahisi tumbo lake limefungwa ndani. Unahitaji ufanyiwe nini na Bwana Yesu?
Nahitaji ni uponyaji kutoka kwa Yesu. Pia nilirushiwa mapepo ya kunifanya niwe chizi, niwe mwendawazimu, huwa nazunguka huku na huku, hata sijielewi, sijui nyumbani ni wapi, sina mbele, sina nyuma, hata sijielewi yani.
Alirushiwa pepo ambalo limemfanya kuweza kupotelewa na akili. Ametamka mwenyewe ya kwamba hata nyumbani kwao hajui. Jina lako kamili unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Robinson, na hao mama wengi wadogo wachache wananijua, nilikuwa nauza mtumba na hizi mikokoteni. Hata yule ananijua yule.
Kwa hivyo hata Rasta anajua. Rasta, unafahamu huyu ndugu? Kama mnamjua inua mkono juu. Amesema alikuwa anafanya biashara yake ya kuuza mtumba, lakini leo hata hana kiatu kwenye miguu. Sema Yesu amponye.
Yesu amponye.
Sema Yesu ambadilishe.
Yesu ambadilishe.
Sema Yesu amrejeshe.
Yesu amrejeshe.
Sema Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu. Amen.
Nyumbani kwenu unaweza ukapakumbuka?
Kidogo huwa nakumbuka nyumbani Kibwezi zaidi za mbui zao, lakini saa zingine akili inakuja inapotea.
Kuna wandugu wa Ukambani, vijana dansa. Wewe dansa, kujeni kujeni haraka haraka hapa. Huyo ni Mkamba anatoka Kibwezi na anasema hata sasa anapotelewa. Kuna mmoja wa kwenu ambaye anafahamu Kibwezi ni wapi? Haya, hawa wanapitia Kibwezi. Ningelipenda muhoji kwa Kikamba tujue kweli kama ni Mkamba. Muongeleze Kikamba, umuulize. Anaweza kuwa tunajua.
Otinda kwaku mwana watindata umite ba
Sasa mimi na Kibwezi mbui zao.
Kibwezi mbonza.
Hawa wanajua mahala hapo. So hawa si wanajua, mnajua Kibwezi kwanzao. Sasa ndugu yenu ambaye amepotelea hapa ndio huyu anahitaji arudi nyumbani. Arudi nyumbani ama asirudi?
Harudi.
Arudi nyumbani ama asirudi?
Harudi.
So tunatangaza ile roho inasema Mombasa kuingia ni harusi, kutoka ni matanga. Tunaikanusha kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mateka wote ambao wametekwa kwenye mji huu, tunatangaza habari ya kukombolewa kwao. Watu wote ambao wamepotelea, iwe ni watu wa bara, iwe watu wa maeneo haya ambao wametekwa na nguvu za giza, wametekwa na majini, wamegandamizwa. Hii ndio sababu Apostle Jane Kamau ametumwa kwenye mji huu kuwakomboa watu kama hawa. Sema Yesu komboa. Sema operation, warejee nyumbani. Shakatarabazikata, wanarejea nyumbani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningelitaka tuweze kuombea ndugu huyu mahala hapa ili Yesu afanye muujiza. Ungelitaka kukombolewa na kurejeshwa na Yesu nyumbani?
Ningependa kukombolewa na Yesu na nirejeshe nyumbani.
Amen.
Amen.
Can you just imagine huyu bwana amekuwa anafanya biashara, hata kina Rasta na hao wamama wanamjua.
No. Yes. Hey.
Saizi amegeuzwa, hana chochote, anatembea kwa miguu.
Hey. Hey.
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Shetani ashindwe. Katika jina la Yesu.
Naomba upige magoti mahala hapa. Piga tu magoti ndugu yangu. Ametuita kutoka kwa mbali kwa barabara akitukimbiza. Nataka mpatie maiki hiyo, tumpatie maombi ya toba ili Yesu aweze kumfungua. Sema Bwana Yesu kwa sauti.
Bwana Yesu, naja kwako.
Naja kwako, mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Samehea dhambi zangu.
Samehea dhambi zangu.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti.
Futa jina langu kitabu cha mauti.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Andika jina langu kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa ninakukataa ewe shetani na kazi zako, maradhi yako yote nimeyakataa.
Kuanzia sasa ninakukataa wewe shetani kwa kazi zako, maradhi yako yote nimeyakataa.
Aliyenifunga niachilie.
Aliyenifunga
Nimekombolewa sasa.
nimekombolewa sasa.
Viungo vyangu vya ndani ambavyo vimetekwa vikarejee katika jina la Yesu.
Viungo vyangu ambavyo vikarejee jina la Yesu.
Asante kwa kuniokoa na asante kwa kunisamea katika jina la Yesu.
Asante kwa
Naomba watumishi wa Bwana tumzunguke ndugu huyu. Nataka Yesu amfungue dakika hii na moja atusaidie maji rima shanda makanda rapoza katiri ya bayanda. Tunavunja mizimu, kila nguvu zote za majini toka, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu.
Wachilie sasa.
Roho yote ambaye Bwana imeteka ndugu huyu, imemuweka mateka mwaka mzima haendi kwa choo, tunavunja hiyo roho katika jina la Yesu.
Yes. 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 Ndio. Tunavunja. Tunavunja.
Achilia maisha yake.
Achilia sasa.
Rema zaka yandereboshaya.
Wachilia sasa.
Tunatamka operation, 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 vinyago vyote kwa jina la Yesu, toka, mwachilie.
Oh yes. Oh yes. Operation itendeke. Operation itendeke. Operation itendeke. Toka kwa maisha yake.
Rema zaka yanderebosaya.
Yes.
Ndio hiyo, ndio hiyo, hiyo roho inatoka.
Yes.
Toka, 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 toka.
Ndio.
Achia akili yake sasa, achia akili yake sasa.
Achilia sasa. Achilia sasa.
Tunakuteka nyara katika jina la Yesu.
Kuteka nyara sasa.
Shamba bose keteri ya bakanda, viungo vyote vya ndani viachiliwe.
Yes. In the mighty. Ndio Bwana.
Achilia, achilia, achilia.
Achilia.
Rema zaka yandere boshaya.
Yes, surrender.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Tunatangaza huo muujiza hapa Bangladeshi utendeke Bwana.
Yes, Father. Yes. Utendeke.
Huyu ndugu tunamrudisha Ukambani, tunamrejesha Ukambani, tunafungua milango yako ya kurudi nyumbani kuanzia dakika hii katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Ndiyo Bwana. Oh yes. Katika jina la Yesu.
Ninatangaza operation, ukarejewe na akili yako.
Operation. Irejee sasa.
Aliyekuteka nyota ya biashara, tunakemea kuachilie, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto katika jina la Yesu.
Yes, my Father. Katika jina la Yesu. Fire. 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 Fire.
Toka, toka sasa, toka sasa, toka sasa, mshike na nguvu, mshike na nguvu, toka, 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 toka.
Fire. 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 Katika jina la Yesu. Kamata yeye.
Wachungaji wako wapi? Wapi Apostle Kimani?
Baba, katika jina la Yesu.
Toka, toka katika jina la Yesu, toka, toka, mshikilie hapo, toka pepo, toka, toka, fire in the name of Jesus.
Mamlaka katika jina la Yesu. Uweza katika jina la Yesu. Tunatangaza moto. Tunatangaza moto. Fire in the name of Jesus. Teketeza sasa. Teketea sasa.
Shekedekeda, ramoke, andibo shekedega, raba kate kichwa, rebazaka yandere shekedeketa, rebo shakata, toka, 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 mapepo yote mwachie hapa miguu, toka in the mighty name of Jesus.
Teketea sasa. Teketea sasa. Teketea sasa. Fire of the Holy Ghost. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Teketeza sasa. Teketeza sasa. Tunakukamata. Anga yako tunaikamata. Tunaiteka nyara. Tunaishika mateka katika jina la Yesu. Tunatangaza nguvu na mamlaka, uwezo wa damu ya Yesu, damu ya Yesu sasa, katika jina la Yesu, damu iliyo na mamlaka, damu iliyo na uwezo, damu iliyo na kibali, damu iliyo na nguvu.
Blood of Jesus, blood of Jesus, every demonic out, repo shakataya, repa pa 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 pa.
Tunatangaza ukombozi, mamlaka ya mfalme wa giza iondoke sasa, toka kwake sasa.
Nafungua miguu yako, nafungua miguu yako, nafungua miguu yako. Roho ambayo imekushikilia miguu naifungua in the name of Jesus.
Ufalme wa giza umeshindwa. Damu ya Yesu, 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 damu ya mamlaka, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo.
Repa zakayanda, kila roho ya kichaa, kila roho ya kichaa toka kwa jina la Yesu. You are healed.
Oh Masia, rashaterereboza, makanterebozaya, damu iliyo ya msalaba, damu matakatifu, damu ya Yesu sasa, kibali cha mbingu, madhabahu ya mbinguni, yesekereboza, bariko zitereriba, madhabahu ya mapepo haina mamlaka sasa, haina mamlaka sasa.
You are completed. Barapaseketekeriatakapa. Nisaidie maji, nifungulie hiyo maji. Rema mama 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 na bakanda. Rakatala basaya. Rema zakayanda. Ninaombea maji haya. Nafungua maisha yako. Nafungua maisha yako. In the name of Jesus.
Yeshekereboza, lekozitereriba, riko zikiribozia, riko zayanderima, lekoriaziko, ikotereribazika, mashindereribazi, yeshekerebozaya, oshekereboza, wachilie, wachilie katika jina la Yesu.
Nafungua maisha yako sasa. Rabababo shelelelelebosaya. Rababababababasaya. Mwachilie, mwachilie katika jina la Yesu. Mwachilia sasa, mwachilia sasa. In the name of Jesus. Shamazaka haya. Imetendeka, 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 imetendeka.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Mwachilia, imetendeka. Sakataya, nipatie hayo maji.
Rikashanda bazika yasherebozia.
Yesu anatenda. Hii ndio maana Apostle Jane Kamau ametumwa na Mombasa.
Yes.
Hamana kayanda rabasaya.
Oh karande
Hiteri, mnifungulie haya maji.
ribazika yanderebozika yanda.
Kunywa haya maji, kunywa haya maji, wacha kunywa haya maji, kunywa haya maji yote.
Holy Ghost fire.
Ramasakatarabasaya.
Reshanda
Imasakariandere basanda.
yantarabaz.
Rapoza kayandere boshaya.
Oh yes, Jesus.
Hekala basaya.
Oh yes.
Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia siku ya leo, kwa mamlaka ambayo umenipatia as an apostle in the kingdom of God, I declare this brother is free indeed in the name of Jesus.
Oh yes, Father. Yes. Ndio Bwana. Ndio shanderebo. Oh yes, Father. Yes, my Redeemer. Katika jina la Yesu.
Mateso yamefika mwisho, mateso yamefika mwisho.
Mateso imeisha. Oh yes.
Rapo seketeria mayanda rabakaya.
Oh yes, Father. In the
Wacha hayo machozi ya kutoke, maana umefunguliwa.
yes. Oh yes.
Baba, nafungua milango ya kurejea Ukambani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. The name of Jesus. Yes.
Milango ya kuelekea Kibwezi.
Yes.
Kama kuna wachawi wa kutoka vijijini pale Kibwezi ambaye amefunga maisha ndugu huyu, tunawapiga kwa moto, tunawapiga na mishale, tunawapiga kwa jina la Yesu, tunawapiga
Yes. Ndio Bwana. In the name of Jesus. Tunawapiga. Tunawapiga.
Piga.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Huo uchawi ukafunguke.
Amen.
Kama kuna wachawi wa Bangladesh walioiba nyota yake ya biashara, watu wanaikalia mahala hapa.
Yes, Father. Yes, Father. Yes, Jehovah.
Natangaza moto mara ya kwanza, moto mara ya pili, moto mara ya tatu, moto mara ya nne, mara ya tano, moto mara ya sita, mara ya saba.
Fire! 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 Fire!
Fire!
Fire!
In the name of Jesus, you are free.
In the name of Jesus. Yes.
You are free. Ora la la shanda la la ketea.
In the name of Oh, Shakatere.
Repasakatarara. Alikuwa amefura, hiyo tumbo imeondoka, majini yameondoka.
Yekeshenderebo. Yameondoka.
Sema Yesu, tangaza Yesu.
Yameondoka. Yameondoka.
Shalabasea. Tunatangaza watu wa mji huu ni mashahidi, wauzaji wa mboga ni mashahidi, wauzaji wa mahala hapa ni mashahidi.
Ndio. Ndio.
Ndugu yenu aliyekuwa amefungwa ndio huyo amefunguliwa.
Ndio.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Glory. Glory. Glory.
Ah, tuwekee wimbo moja tudansie Yesu mahala hapa, tuwapetie wimbo tudansie Yesu mahala hapa.
Hallelujah. Yes. Hi. Oh, yes.
Ninaomba dansa mtuongoze na wimbo mmoja wa kudansia Yesu.
Yes. Yes.
Nataka tusherekee Yesu. Wapi dansa wangu?
Yes. Oh.
Weka wimbo moja, turejee nyuma, turudi nyuma kidogo.
Yes.
Tunataka
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
waambie tena Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Waambie ni nini ulikuwa unasikia hapo nyuma.
Hapo nyuma nilikuwa nasikia ni kama niko na kitambi, ni kama si kitambi, siendi chooni na kukula sikuwa nakula.
Waangalie wale kinarasa wale watu.
Mlikuwa mnaniona nikizunguka hapa, naenda mpaka mwisho, narudi tena, na sikuwa najua pahali pa kulala, pahali popote nilikuwa naweza nikalala. Namshukuru Mungu mimi nilipona.
Amen.
Shout hallelujah!
Hallelujah.
Vigelegele.
Hallelujah.
Ninauliza, unaweza ukakunywa maziwa?
Kwa sasa naweza nikakunywa maziwa na kitu yoyote naweza nikakula.
Tafadhali tutafutie kitu ya kula, na wakati huo kitu inakula, nataka mtupeleke kwa wimbo moja ya Kibwezi.
Imeendewa, imeshughulikiwa, imeshughulikiwa.
Haleluya, tupatie wimbo ya kutoka Kibwezi. Nataka tudansi na Yesu, maana ndugu yetu amekombolewa.
Oh, yes.
Sema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Wapi, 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 wapi? Shekeke. Yeah. Sasa kuja uone ndugu yako, kuja uone ndugu yako. Yeah. Karibuni, karibuni hapa, karibu njoo muone ndugu yenu ambaye amekombolewa. Come. Yeah.
Ona ni vijana wa Yesu.
Yesu mzuri. Yeah.
Afadhali hivyo tuliokoka.
Yeah. Wapi Yesu ni mzuri. Yesu mzuri. Yesu mzuri. Unaweza ukachukua hata wewe na simu yako ndio ikuwe ushahidi. Ripora. Ai, asi, asi, ayo. Yesu ni mtamu kweli. Yeah. Makarabozeketete. Yeah. Yeah. Ngumu tunakuingisha, lakini tuambie ukweli, huyo mtu alikuwa amechizi ama hajachizi?
Alikuwa amechizi.
Na ni nini saizi unaona? Unamuona yule aliyekuwa amechizi ama amepona?
Naona kama amebadilika.
Ah, wape shangwe na vigelegele. Oh, mashaka ya Rebosaya.
Yes.
Amesema hakuwa anakula, si kweli? Maziwa haya hatujakuja nayo, yamenunuliwa dukani kwenu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunaomba tukupatie sasa chakula ili uweze kula. Tulikuwa unasema haukuli, unaweza ukakula. Haya, karibu kula sasa tuone. Haya, twende DJ, ile wimbo mahali ulikuwa umebakia. Uachilie, uachilie, uachilie. Makapozeke. Iye, iye. Haya, unaweza ukachezea Yesu hata wewe. Iye, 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 iye. Andara boshelelelelebao. Rapazanta.
Hallelujah. Hallelujah. Women leaders in for the nation. Wapi vigele gele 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 gele. Oi. I. Ah. I. Alabashekelelele basaya. Hallelujah. Wapi vigele gele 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 gele. DJ, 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 tuweke wimbo ambao unatuleta pia upande huu. Kama uko na wimbo wa Dholuo ama wimbo wa kutoka Luhya Land, ama kama hauna, wekea sisi kitu ambayo inaweza ikatuletea pia kajoto mahala hapa. Hata Emmanuel have done it again. Hallelujah. Tell your neighbor, Emmanuel has just done it again.
Emmanuel.
Has just done it again. Come on, Jesus.
Hey.
Njia tukikuhitaji, tumechukua namba yake, tutafuatilia na tungependa mlete kwa mkutano wa Tononoka. Sisi ndivyo Rasta umetupromise. So huyo ndugu mbele za Mungu na watu tumempeana kwa Rasta.
Yes.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Oh, hallelujah.
Shangilia Yesu kwa vigelegele na makofi.
Hallelujah.
Bwana wabariki wakazi wa Bangladesh.
Yes.
Ningelitaka niombe. Baba, ni asante hata kwa ajili ya Rasta. Amesema anapenda Mungu, lakini swala la kanisa ndio hajawahi kuchukua nafasi. Tunatangaza huu upendo alionao ambao amefungua mlango kwa kurudisha huyu ndugu katika nafasi aliyokuwa nayo.
Oh, yes. Oh, yes.
Huyu ndugu amekuwa akifanya biashara, watu wanashuhudia.
Ndio.
Aliyekuwa ni mbaya wake akamharibu. Tumefunga hiyo roho isirejee katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Baba, tunatangaza na tunapomwacha kwa mikono ya Rasta, atakuwa ushuhuda mahala hapa, na kupitia kwake Bangladeshi itajua Yesu anaishi.
Hey. Yes, my Lord. Yes. Oh, yes.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana wabariki sana wapendwa hapa, tunawaacha kwenye neema ya Bwana. Mungu awabariki, tunawapenda, tunawapenda. Karibuni sana kwa uwanja wa Tononoka. Walete wagonjwa, walete watu ambao wameshindikana, watoe kwenye nyumba zao. Tunaomba tuone siku ya Jumamosi na Jumapili uwanja ukiwa umejaa watu, walete wakitembea, wakibebwa watarudi wakitembea. Mungu awabariki na awatende mema.